The Superstar sehemu ya 4 msimu wa kwanza kabisa msikilizaji. Katika sehemu ya tatu kwa tumeishia pale ambapo ilikuwa ni nyumbani. Christian akawa anajiongelea maneno yake kwamba ipo siku nitakuwa kama nyota ya angani. Kila mtu lazima ataniona na kutambua mimi ni nani na kitu gani ambacho nakifanya. Aliongea mwenyewe na kuendelea kucharanga gitaa lake tu la mbao taratibu, huku akiwa anawaza kama vile anapiga gitaa halisia la kisasa. Mara kaona kivuli cha mtu akiwa anayumba yumba, akashtuka na kuinuka taratibu na kwa wasiwasi na kuweka gitaa lake hilo la mbao pembeni, kisha akasogea kutazama kinapotokea kivuli hicho, na ndipo alipomuona mtu asiyemtarajia kabisa kwa wakati huo nyumbani kwao hapo. Baba, alimshangaa mzee huyo ambaye alikuwa amepotea miaka kadhaa iliyopita akikimbia familia yake na kuondoka na mwanamke mwingine baada ya kuuza mashamba yao. Ilikuwaje msikilizaji? Basi kama kutulia nitakujuza mengi sana ndani ya simulizi hii tamu kweli kweli, ambayo natumai unajifunza mengi na kuburudika pia. The Superstar, yani mtu maarufu. Mtunzi ni Elia Gweje, director wewe ndo msimuliaji Simulizi Mix ndo amekuandalia kichupa hiki na kukuletea kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Cha kufanya gonga masubs ya kutosha na hakikisha kwamba unagonga ma likes mengi sana kwenye simulizi zetu zote zinazokujia kupitia YouTube channel zetu. Lakini pia ukitaka kupata VIP, yani unapata simulizi mwanzo mwisho bila kusubiri, hakikisha basi ume download Android application inaitwa Mix App kwenye simu yako, alafu hakikisha burudani unaendelea kuipata siku hadi siku. Twende pamoja kujua nini hasa kilijiri. Baba, alimuita mzee huyo. Chris mwanangu, nini kilichokuleta hapa? Hapa ni nyumbani. Sawa, lakini nadhani kwamba hatuna haja na wewe tena hapa. Sio kwako. Kwako tulishahama muda mrefu tu mbona. Chris, mzee huyo aliongea. Uso wa Chris ulikuwa umebadilika kutokana na hasira na uchungu ambao ulikuwa umepitia mama yake wakati mzee huyo alipokuwa amewakimbia na kuitelekeza familia hiyo, akihamia kwa mwanamke mwingine baada ya kupata pesa alipouza mashamba yake, yani mashamba yao kama familia. Baba Chris, mama yake aliita, kumbe alikuwa tayari ameshatoka nje usiku huo baada ya kusikia mazungumzo ya wawili hao kutokea dirishani. Mke wangu, mzee huyo alimchekea mwanamama huyo. Nini kilichokuleta? Nimewamisi sana. Hujatumisi, Chris alijibu kabla hata mama yake hajajibu. Chris, mama yake alimtizama kijana huyo ambaye uso wake ulikuwa umejawa na hasira kweli kweli. Lazima nimuulize nini ambacho kilichomrudisha tena hapa. Chris aliongea kwa hasira sana. Ni kweli kwamba ilikuwa halali kabisa kwa Chris kushikwa na hasira je babake huyo ambaye Wachina walilipenda sana hilo bonde lao ambalo walikuwa wanalima bustani za mboga mboga kama familia. Wakataka walinunue wajenge mashamba yao tu ya mboga mboga zao za Kichina, hasa spinach, wafanye kilimo cha mboga mboga kwa ajili ya hoteli zao za mjini. Walipenda eneo lao na mzee huyo akataka kuliuza kwao, lakini familia yake, mkewe na kijana wake Chris wakamkatalia. Alitumia ushawishi mkubwa sana, na baada ya kusikia kwamba pesa nyingi watapewa takriban milioni 10, walikubali liuzwe kwa sababu walijua pesa hizo sasa zitawatoa katika kidimbwi kubwa la umaskini walionalo. Wakafurahia sana bahati hiyo ya pesa nyingi kiasi hicho kwa familia kama yao. Eneo likauzwa, msimamizi mkuu wa uuzaji huo akiwa ni Baba Chris mwenyewe, tena kimya kimya, wala siku ya makubaliano ya pesa na bustani, mkewe na watoto wake na mtoto wake huyo mkubwa hawakujua kabisa. Na kwa familia yake akawa anadai kwamba kila siku kwamba Wachina hao wanamzungusha pesa yake. Kumbe alishapewa muda mrefu, mpaka Christian mwenyewe siku moja alipokuta burungutu la pesa kwenye koti la babake akamwambia mama yake, ambapo wote wawili wakambananisha mzee huyo mpaka alikiri kwamba alipewa pesa, lakini akidai ni nusu. Amezipeleka tayari kwenye shughuli za kimaendeleo ambazo ni kwa ajili ya familia yao, familia hiyo. Lakini alipobananishwa ni shughuli zipi hizo za kimaendeleo ambazo wanafamilia wala hawazijui na hawajawahi kabisa kushirikishwa, akabaki na umauma tu meno, na ndio siku hiyo hiyo aliyotoweka kwenye mazingira ya kutatanisha na hakurudi tena. Baadhi ya wanakijiji, hasa akina mama marafiki wa Makrisi, mara kadhaa walidai kumuona mzee huyo akiwa mjini akiwa na mwanamke mwingine mdogo mdogo tu, kitendo ambacho kilichomuumiza mwanamama huyo na kumkondesha na kumtia hasira Chris mpaka leo alipomwona baba yake huyo kwa hasira aliyokuwa nayo bila hata kuzuiwa na kukemewa na mama yake, alitamani hata angemtwanga ngumi. Mzee Madali alirudi mchovu, amekondeana miguuni, akiwa na viatu vilivyoisha na vimechakaa, amepauka haswa, tena akionekanika njaa inamuuma mno. Hajala kutwa nzima, na kwa alivyokuwa amechafuka na udongo wa rangi nyekundu, alionekanika kwamba alikuwa ametembea kwa miguu kwa umbali mrefu sana. Mke wangu, mwanangu Chris amerudi Lisa, umerudi kufanya nini wewe mzee wewe? Nini ambacho tulichokisahau hapa nyumbani? Chris alimkatisha babake huyo akiwa amejawa na uchungu na hasira kweli kweli. Christian, mamake alimkaripia. Niache niongee mama. Nini kilichomleta hapa? Kwani hajui kwamba maisha yanaendelea kwetu sisi vizuri kabisa? Eh? Kakimbia na pesa nikashindwa hata kuendelea na elimu yangu mimi ya sekondari. Tukaishi maisha magumu sana hapa nyumbani kwa ajili yake tu. Sasa kilichomrudisha hapa ni nini? Eh? Si angekaa tu huko huko tu aendelee kula maisha na apate tu na watoto wengine kabisa, labda sisi watoto wake sisi. Chris, hebu tupishe. Mama, mimi naongea ukweli. Nasema hivi tupishe. Mama yake alifoka. Chris akatikisa kichwa huku akiwa anamtazama baba yake huyo kwa macho makali sana, alikuwa amejawa na hasira na uchungu. Akageuka na kuondoka, akaingia ndani akiwaacha wazazi wake wawili nje. Mke wangu, nini kilichokuleta? Nadhani majibu ya mtoto wako yamesha kuelewesha hali halisi kabla hata ya kwangu bibi hajaja. Nimerudi nyumbani mke wangu. Nilipita kule kwenye nyumba yetu ya awali, nikaambiwa kwamba mlikuwa mmehama. Nikaelekezwa hapa. Umejenga matofali ya kuchoma mke wangu. Maendeleo makubwa sana. Alichekesha mzee huyo ambaye wakati akiwa anaondoka aliacha nyumba ya udongo ya tope. Asante sana. Nisamee mke wangu yaishe. Nimekuletea mihogo hii hapa zawadi. Aliongea akiwa na mfuko mdogo wenye mihogo mibichi. Sina haja na mihogo yako, kwanza nachimba mimi mwenyewe hapo nyuma tu ya nyumba tu, wala hata sio mbali. Ni zawadi tu. Asante, sihitaji. Una jambo jingine labda? Ni hilo tu. Basi sawa, unaweza kurudi ulipotoka. Nilikuwa nimelala tayari na watoto wangu hapa. Mwanaume huyo alijibu na kugeuka na kutaka kuondoka kurejea ndani. Mke wangu, aliitwa sema. Alisema bila hata kugeuka. Sina pa kulala usiku, tafadhali sana, naomba tu nijipumzishe tu hata kwenye kochi. Hapa ni kwako? Hapana, sio kwangu, ila tu naomba tu, maana nje ni baridi sana. Mwanamume aliongea kiunyonge na mikono ikiwa iko nyuma huku uso ukiwa uko chini kwa aibu. Kwani huko ulikokuwa ulikuwa unalala wapi? Yaani kilichokurudisha hapa nyumbani? Ni matatizo tu mke wangu. Bila matatizo vipi ungerudi? Mama Chris akamuuliza mume huyo maswali ambayo alikosa cha kujibu, akabaki akiwa anajikuna tu kichwa kwa aibu. Christian alikuwa sebuleni amejilaza tu kwenye kiti kikubwa huku taa ya chemli ikiwa iko mezani, akikumbuka alivyokuwa ameshangilia walipokuwa amepata pesa hizo ambazo alikuwa ameahidiwa kuendelea na masomo yake ya sekondari wakati huo, kununuliwa mahitaji yote ya shule kama vile sare, vifaa vyote vya shule na kulipiwa michango yote, na kikubwa kwake kilikuwa ni ahadi ya kununuliwa gitaa kwa sababu ya kupenda kwake muziki, ila ili aweze kujifunza kupiga ala hiyo ya muziki vizuri kabisa na mapema sana. Lakini ahadi zote zikapeperushwa na upepo baada tu ya babake huyo kuondoka, yani kutoroka na pesa kimya kimya na kusikojulikana. Ndipo kasikia mlango ukiwa unafunguliwa na kumwona mamake akiwa anaingia ndani, na sio mamake tu, babake pia aliingia huku akiwa anatizama chini kwa aibu sana, mikono ikiwa iko nyuma. Christian akainuka kwenye kiti alipokuwa amekaa. Mama, amefuata nini huku ndani huyo mzee kwenye nyumba yetu bwana? Tulihangaikia sisi, tukabeba tofali wenyewe, tukauza mboga mboga mpaka tukapandisha tofali, nikafanya vibarua mimi nikanunua bati. Chris, babako atalala tu hapa leo nyumbani, tena hapa sebuleni kwa sababu ni usiku. Kisha baada ya alale tu sijakata, ila tutabadilisha maeneo ya kulala. Unamaanisha nini mwanangu? Mama, baba akilala humu ndani, basi mimi nitalala nje usiku wa leo. Christian aliongea kwa msisitizo. Mzee Madali akiwa yupo kimya tu na cha kusema hana, maana moyo ulimsuta ndani kwa alivyokuwa ameyatenda, akitegemea huruma tu za familia yake baada ya kuliwa pesa zote huko alipokwenda na kisha kurudi mikono mitupu nyumbani. Chris, hebu nisikilize. Baba yako hata sio babangu huyo. Mimi sina baba kama huyo mama. Aliongea kwa hasira sana na kwa jazba huku midomo ikimtetemeka. Akachukua simu yake ndogo, yani kiswaswadu iliyokuwa imefungwa na laba bendi na gita lake la mbao, kisha akatoka haraka haraka nyumbani kwa humo. Chris, Chris, unaenda wapi? Rudi hapa. Mama alimuita akiwa anamfuata nyuma nyuma mtoto wao huyo wa kwanza ambaye hakumuitikia tena wala kugeuka nyuma. Akapotelea gizani usiku huo wa saa 4 na dakika zake ikikimbilia saa 5. Kijana Christian akiwa na hasira hakukubali kabisa kurejea nyumbani kwao usiku huo. Aliondoka mpaka mbali kidogo na kwa mita kadhaa, kukiwa kuna giza totoro, akiwa anaogopa, lakini alijipa ujasiri hivyo hivyo akiwa ameushikilia msimamo wake. Hataki kabisa kumwona babake tena baada ya mzee huyo kuwakimbia na kuwatelekeza familia alipokuwa amepata pesa, na sasa akirejea baada ya pesa kumwishia.
Ni sauti za wadudu ndizo ambazo zilikuwa zinasikika usiku huo wakati Christian akiwa anatafuta mahali pazuri kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Akauona mti mkubwa wa mwembe akajisogeza ili akae chini ajipumzishe, lakini akaingiwa na wasiwasi kukaa chini. Wadudu na usalama ukiwa ni mdogo sana, akaamua kupanda juu ya mti taratibu, akajilaza kwenye tawi moja la mti nene hivi na kushika simu yake akaiwasha ikawaka kidogo na kuzimika, kukiwa kuna giza totoro majira ya saa 5 za usiku, saa inakimbilia saa 6. Hakuna umeme kijijini hapo na nyumba zilikuwa zimejitenga mbalimbali kabisa, kukiwa kuna vichaka vya kutosha. Alishusha pumzi ya wasiwasi na kuamua kujiliwaza tu kwa kupiga gitaa lake hilo la mbao la nyuzi nyuzi tu ili kuweza kujiliwaza. Chini kukiwa kuna bonde kidogo ambalo lilikuwa linateremka kwenye hifadhi moja iliyokuwa imetengwa na serikali ikiitwa kwa jina hilo la Kanjalale, ikiwa ni sehemu ambayo ilikuwa imetengwa, imetoholewa kutoka kwenye kijiji hicho kutokana na kuwa na ndege wengi wa aina tofauti tofauti ambao ni wazuri kwa shughuli za kiutalii ili kuweza kukiingizia kipato serikali. Pia kukiwa na mto wa maji mkubwa chini kwenye hifadhi hiyo wenye maporomoko ambao serikali haikutaka chanzo hicho cha maji kiharibiwe na wananchi. Akiwa ametulia juu ya mti, usingizi ukamnyemelea nyemelea, akianza kulembua lembua macho, akasikia hatua chini za miguu ya watu akiwa anapita, akashtuka na kukurupuka usingizini. Akatazama chini na kukuta wanaume takribani 10 wakiwa na mapanga mikononi na bunduki mmoja ya kienyeji, wakasimama chini ya mti huo mkubwa, Christian akiwashuhudia kwa chini. Sasa tumeshafika hapa, ndo kijijini Kanjalale. Tukishuka hilo bonde ndo kwenye hifadhi ya serikali wanapokuja watalii wengi sana wa ndani kwa ajili ya kuweza kutazama mazingira na ndege na maporomoko ya maji. Tunaenda kuficha mizigo yetu humo, alafu kingine kesho tutaanza kazi ya kuteka magari wanaokuja kutalii. Tutachukua pesa zao na vitu vyao, kisha tutawapiga mapanga na kuwafurumusha. Hapa ni kazi kazi, tumeelewana? Mmoja alionekanika ndiye kiongozi alikuwa anahamasisha wenzake. Tumeelewana mkuu, walimjibu kwa pamoja wakiwa na begi kubwa ambalo Christian hakujua lilikuwa lina nini ndani yake. Kwa bahati mbaya, tawi ambalo alikuwa amekaa kijana huyo likatikisika na majani yakaanza kuanguka. Wanaume hao wakashtuka na kutazama juu. Kuna nini tena huko juu? Mmoja mwenye bunduki ya kienyeji akauliza. Ah, itakuwa tu nyani aoe. Hebu twanga risasi huko, aliambiwa. Akanyosha bunduki yake juu akilenga alipokuwa Chris. Wakiwa hawajamuona kijana huyo kutokana na majani mengi, Chris akabaki ametoa macho tu alipoona mdomo wa bunduki ukiwa umeelekezwa juu alipokuwa yeye, akabaki akiwa amejibanza tu mdomo ukiogopa kabisa kufurukuta wasije wakamshtukia. Na ubaya sasa ndo huo, risasi ilikuwa inataka kupigwa juu kwenye mti huo. Upande wa pili nyumbani kwa kina Mikata, kijana Shaba kama kawaida yake alikuwa tena ndani ya nyumba hiyo, tena chumbani kwa Mikata usiku usiku kimya, bila hata dada wa kazi wa nyumba hiyo kugundua, baada ya kufunguliwa mlango na Mikata mwenyewe na kuingizwa mpaka ndani chumbani. Kwa uso wa nje, msichana huyo mrembo alionekanika ni mrembo sana na mtulivu, alimkimya, lakini sio uhalisia wake. Ni msichana asiyetulia, mwenye mambo ya chini chini. Shaba, uwe taratibu baba, alalamika kwa kunong'ona tu wakati wakiwa wako kitandani akishughulikiwa na kijana huyo aliyekuwa amemwinamisha mkao wa mtoto anayetambaa, huku yeye akiwa amepiga magoti kwa nyuma yake. Baba na mama hawapo. Unachofia nini tena Mikata? Acha tu enjoy. Huyo usigele wenu chumba chake kipo upande wa pili kule, hawezi kabisa kusikia chochote kile kinachoendelea huko. Wasiwasi wako tu, na hata akisikia hawezi kabisa kufumbua mdomo wake kuzungumza chochote kile. Mimi nitashughulika naye tu. Aha. Shaba alimjibu huku kitanda kikilalamika kutokana na walichokuwa nakifanya wawili hao. Shaba, subiri kwanza, Mikata alimwambia kijana huyo akisimamisha zoezi hilo ghafla. Kuna nini tena? Mbona kama mlio wa pikipiki huo? Mlio wa pikipiki wapi bwana, masikio yako tu, mbona mimi hata sisikii chochote? Shaba kamuuliza kijana huyo ambaye naye alipotega masikio vizuri wakasikia kweli mungurumo wa pikipiki ikaribia na ikasimama nje ya nyumba hiyo usiku huo wa saa 6 kuelekea saa 7. Oho, baba na mama wamerudi Shaba. Baba na mama yako? Kwani si umesema kwamba ameondoka leo, watarudi kesho au kesho kutwa au? Ndio, sasa sijui kwamba nitafanyaje mimi jamani. Wakitukuta humu ndani itakuwa ni balaa ujue. Oh, basi ngoja mimi nijifiche tu kisha nisubiri wazubai zubai nitaondoka. Utajificha wapi humu Shaba? Kitanda changu chenyewe hiki kifupi na mama Anaingiaga bila hata hodi, akiingia humu akiukuta sijui hata nitaonekanaje mimi. Nitatokea dirishani, wewe ngoja. Alimjibu na kulisogea dirisha na kaanza kuhangaika kulifungua ili atafute namna ya kuweza kutoroka, akimhofia Mzee Gunda, baba wa Mikata, mkali na mkorofi haswa, adui mkubwa wa baba wa Shaba, mwenyekiti wa kijiji hicho. Uadui wao mkubwa ulitokana na kipindi cha uchaguzi ambao wote walikuwa wakigombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Mzee Gunda akaangukia pua na kumtuhumu baba yake Shaba kutoa rushwa kwa wanakijiji mpaka akashinda, huku wakiitiliana tu mkwala, hakuna mtu kanyaga mpaka wa mwenzake bila kujua kwamba watoto wao bado wana uhusiano wa siri na ya kimya kimya. Mlango ulipogongwa na Mikata mwenyewe akakimbilia sebuleni kwenda kufungua, wakati Shaba akibaki chumbani anahangaika na kufungua dirisha hilo la mbao ili atoroke. Mama, mbona mmerudi leo usiku usiku, mlifika kweli kwa bibi? Aliwauliza wakati baba yake akiwa anaingiza pikipiki yake ndani. Tumefika lakini hatukuweza kulala leo kwa sababu bibi yako tumemkuta akiwa ni mgonjwa, inabidi tumpeleke tu hospitali, amelazwa, yupo na shangazi yako mdogo hivyo. Kwa sababu hospitali iliyompeleka ni huku wilayani kwetu, basi ikabidi turudi tu tuandae mazingira hapa nyumbani ili kesho akitoka tu hospitali tukae naye hapa tumuuguze tu, ndivyo babako alivyokuwa ameshauri. Du, aisee, maskini bibi, ipo hali yake. Mikata kasikitika wakati wakiwa wanaingia ndani na walipopita karibu na mlango wa binti huyo, mama yake akasimama na kutega sikio. Chumbani kwako mbona nasikia teke teke tu, kuna nini tena huko? Hamna mama, itakuwa tu ni mapanya hayo. Ngoja basi nipangalie, maana tunataka bibi yako alale humu akija, alafu wewe utalala na dada Tuma kule. Mama yake aliongea na kushika kitasa cha mlango akitaka kufungua. Mama subiri. Alimshika mama yake mkono. Nini? Aliulizwa. Oh, balaa hili. Shaba aliongea kimoyomoyo akiwa bado chumbani kwa mwanadada huyo aliposikia mlango unataka kufunguliwa. Wakati huo akafanikiwa kulifungua dirisha, lakini mzee Gunda, baba wa Mikata, aliyekuwa amesahau helmet yake ya pikipiki nje chini, akatoka na kufuata, na ndipo aliposikia kishindo nyuma na mtu akiwa anatoka kwenye dirisha la chumbani kwa binti yake. Akakimbia na kuruka uzio wa senyenje kutokana na giza la upande huo usiokuwa na taa. Nani wewe? Hebu simama hapo, usubiri pumbavu wewe. Alimkimbiza huku akiwa anatafuta silaha ya haraka haraka, na mkewe na binti yake Mikata, dada wa kazi Hosi Gerotuma na kijana wake mkata nyasi, wote wakaja mbio mbio kutokea ndani. Baba Mikata, kuna nini tena? Baba, kuna nini? Walimuuliza. Mzee huyo akamsogelea binti ya Mikata kwa hasira sana. Nieleze ni nani yule ambaye alikuwa ametoka chumbani kwako? Baba, ni kwamba Mikata alishikwa na kigugumizi. Sema ni nani? Aliulizwa tena kwa ukali sana. Kuna nini tena kwani Baba Mikata? Mama yake alihoji. Nimemwona kijana akitoka chumbani kwa binti yako dirishani usiku. Ah, ndio maana nikasikia chumbani kwako kitu kinalia teke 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 teke. Kumbe kuna kijana. Tueleze ni nani huyo kijana haraka sana. Wote walimgeukia wakimwangalia kwa kumkazia macho. Sema haraka. Ni yule kijana mpuuzi Chris nini sijui. Ni yule, sema. Ndio baba, ni Chris. Kama yule kijana alikuwa hanijui vizuri, basi leo usiku huu huu atanitambua. Mzee huyo aliongea kwa hasira kali kweli kweli. Christian bado alibaki juu ya mti akiwa ametoa macho baada ya kuonyeshwa bunduki ya kienyeji na mwanaume mmoja wa wanaume kati ya hao 10 wenye silaha, wakihisi kwamba ni nyani. Kijana wa watu alijiziba mdomo wake asizungumze, kukohoa au kupiga chafya. Kama nyani achana naye bwana, mtaamsha tu watu kijijini hapa afu mkaribu kila kitu. Msipoteze risasi kwa mambo ya kijingajinga, tondokeni hapa. Mwingine aliongea. Kwani tusingepumzika tu hapa hapa chini ya mti tulale, alafu alfajili kwenye saa 10 ndo tushuke kule hifadhini, au nyie hamjachoka wenzangu? Yule mwenye bunduki aliongea kwa akiwa anashika bunduki yake taratibu. Sawa, hata mimi naona ni ushauri mzuri tu tulale hapa hapa, mnaonaje? Mwingine naye aliunga mkono hoja. Hakuna na kijana ambaye atakatiza katiza hapa usiku asije akatuona hapa. Atuone nani bwana wakati mimi mwenyeji hapa? Hakuna anayeweza kukatiza eneo hili kama hili muda huu. Aliongea kijana mmoja ambaye sauti wala haikuwa ngeni kwa Christian. Akatega sikio kwa umakini ili ajue huyo jamaa ambaye alikuwa amejitambulisha kama mwenyeji wa kijijini hapo ni nani. Atakayetuona tunampiga panga la kichwa anatulia. Kama wa kike basi tunakula mzigo tu. Nina ugumu sijato dem kwa muda mrefu sana yani. Yaani wewe jamaa, yani badala ya kuwaza kazi unawaza Jamaa huyo ambaye sauti sio ngeni masikioni mwa Chris aliongea akiendelea kumsikiliza kwa umakini ili apate uhakika kama ni yeye kweli anayeongea, lakini hakuweza kuwaona watu hao nyuso zao kutokana na giza nene. Sasa ikielekea saa 8 usiku, baridi ikiwa inapiga kweli kweli, vijana hao wakiwa wamevaa makoti makubwa sana. Sasa usipowaza hiyo kitu basi wewe sio rijali Shaba. Aliyetoa mada hiyo alijibu, na ndipo Christian alipopata uhakika wa sauti ambayo alikuwa anahisi anaifahamu. Hakuwa mwingine bali ni kijana Shaba. Ila kweli, maana kuna demu aisee ambaye nimetoka kumgonga mtoto wa mzee mmoja hivi hapo juu. Mkali huyo demu da. Shaba aliongea. Wakati huo Christian alihisi kitu kinamtembea mkononi mwake, akatazama na kukutana na tandu mrefu ambaye alikuwa anamtambaa mikononi kwa hofu sana, akizani kwamba ni nyoka, akamtupa tandu huyo anayetambaa chini, akamwangukia jamaa mmoja wapo kati ya waliokuwa wamekaa chini ambaye alikuwa na koroma tu amelala chali, ameegemea vitu vyake kama mto, wakati wenzake wakiwa wanaendelea kupiga stori. Akaangukiwa na tandu huyo usoni akiwa hana habari, anaendelea kuchapa tu usingizi. Nyoka huyo! Mmoja ambaye hakutazama vizuri akampigia kelele yule ambaye alikuwa amelala. Wote wakainuka kwa wasiwasi na yule aliyelala akafumbua macho yake na kukutana na mkia ukiwa unapanda kichwani. Mtoeni! Alipiga makelele na kuinuka akiwa anakimbia na tandu huyo akamuuma shingoni ili kuweza kujihami, huku wenzake wakiwa wanamkimbiza na kumshusha bondeni. Hakurudi tena kwenye mti huo, na ndio ilikuwa ni pona pona ya Chris ambaye naye kwa wasiwasi akihofia huenda akarudi tena akashuka haraka haraka juu ya mti. Upande mwingine, Mama Christian alikuwa hajalala mpaka usiku huo wa manane, akiwa sebleni tu ametulia, na baba Chris naye alikuwa yuko sebleni, lakini yeye akiwa ameshindwa kuvumilia, ndio kwanza anauchapa usingizi pale pale kwenye kochi, wakimsubiria kijana huyo ambaye hawakujua usiku wa manane atakuwa yuko wapi. Kila mara mwanamume huyo alikuwa anachungulia dirishani nje kutazama kama kijana wake huyo atakuwa anarudi, lakini alikutana tu na giza nene na sauti ya wadudu nje. Mama ni mama tu, usingizi ulimkataa kabisa. Hakuweza kulala kwa sababu ya kijana wake huyo wa kiume. Mzee mwenyewe alikuwa hoi, kinywa wazi, anakoloma tu kwenye kochi. Chris atakuwa ameenda wapi huyu jamani, mtoto jamani? Kabla hajamaliza sentensi yake mlango uligongwa. Akaukimbilia na kufungua haraka haraka na kukutana na kijana wake huyo mlangoni akiwa na hema, kumaanisha kwamba alikuwa ametoka kukimbia. Ulikuwa wapi Chris usiku wote? Mbona unataka kunipa pressure? Nipo salama, alimjibu mama yake kabla hajamaliza sentensi yake na kunyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Aliingia na kujifungia kwa ndani kwa komeo. Mama yake akabaki kinywa wazi tu amedua, haelewi kilichokuwa kimemkuta kijana wake huyo alipokuwa mpaka yaje mbio mbio tu ukakiwa na hema. Vipi Chris amerudi? Baba aliuliza baada ya kurupuka usingizini. Chris alipobamiza mlango wa chumbani kwake. Amerudi, mama Chris alijibu. Mlango wa nyumbani kwa kina Chris uligongwa kwa fujo asubuhi asubuhi saa 12 mpaka kijana huyo ambaye alikuwa amelala usingizi akaamka bila kupenda. Nani wa jamani ambaye anagonga mlango kana kwamba tuna ugomvi mimi na yeye? Mama Chris akauliza akisogea mlangoni hapo na kufungua. Alikutana na mzee Gunda, baba yake na Mikata, akiwa amesimama mlangoni na upanga wake mkononi. Yuko wapi kijana wako Christian? Alimuuliza mwanamume huyo ambaye nyuma yake pia kulikuwa na mzee Madali mumewe. Mbona hakuna hata salamu, upanga mkononi kulikoni? Sina haja ya kusalimia mtu. Yuko wapi kijana wako Chris? Aliuliza mzee huyo, macho yakiwa mekundu kutokana na hasira alizokuwa nazo, wakati Christian naye akiwa amesimama kwenye mlango wa chumbani kwake akitazama kinachoendelea. Yeye ndiye ambaye alikuwa anauliziwa. Sasa Gunda, mzee mwenzangu, umekuja kwenye mji wa watu tuna jazba bila hata salamu, upanga mkononi, unategemea kweli eti kupata majibu ya unachokitafuta kweli kabisa? Ndio ungwana kweli huo? Mzee Madali, baba wa Chris, aliongea kwa unyenyekevu sana. Muungwana anaishi na familia yake, anawalea watoto wake, hakimbii familia. Mimi na wewe, nani ambaye ni muungwana? Ungelikuwa ni muungwana ungekimbia nyumba yako wewe na kwenda huko kula raha na vitoto vidogo vidogo tu kama binti yangu Mikata. Waungwana tunatunza watoto wetu. Hatukimbii familia na tunalinda binti zetu dhidi ya majangili majitu ambayo yanawanyemelea nyemelea tu kama wewe na huyo kijana wako asiyekuwa na adabu. Chris, kaa kimya nauliza. Na huyo kijana wako asiyekuwa na adabu Chris, kaa kimya nauliza, yuko wapi Chris? Sitaki kuanzisha vurugu hapa leo. Aliuliza tena akiwa hajamuona bado kijana huyo ambaye alikuwa amesimama nyuma ya wazazi wake Baba Christian akabaki amenyoa tu akikosa cha kuzungumza cha kupewa dongo zito yake kutoka kwa mzee mwenzake huyo. Ndani ya familia yangu na mzee Gunda na kuheshimu sana usi. Mimi hapa. Christian akajibu akiwa anamkatisha mama yake kabla hata hajamaliza sentensi yake. Wote wakamgeukia akiwemo mzee Gunda. Oh, ndiye wewe ambaye ninayekutafuta. Safi sana. Mzee akatikisa kichwa huku akitabasamu, lakini tabasamu la kinafiki sio la kweli. Kuna tatizo gani? Kuja nyumbani kwangu chumbani unaona sio tatizo, si ndio? Nyumbani kwako usiku lini? Mbona sikuelewi baba? Baba, nani babako? Babako usiku hapa aliyokimbia. Samahani mzee, ni mambo ya kifamilia. Kuna tatizo gani sijaelewa? Kijana wenu nilitaka nimkate shingo hapa mbele yenu, lakini sitamaliza hapa. Lakini atakapokanyaga tena kwenye eneo langu, atakapokanyaga tena unyasi wa eneo la nyumba yangu, tangu nyumba ilipo na hata uwanja wangu kutoka kule mpaka kule barabarani, basi nitamkata kichwa chake na kuwaletea hapa mkitunze. Hilo la kwanza. La pili, nitakapomwona amesimama na binti yangu popote pale, basi nitamtoboa tu matumbo yake na utumbo wote umwagike chini. Sitani, nimewahi kuua mtu mimi kwa mikono yangu mwenyewe. Kuua kwangu mimi sio jambo kubwa. Haiwezekani kabisa uje nyumbani kwangu usiku, tena chumbani kwa binti yangu, ulale na binti yangu. Nina deni na wewe. Mfundishe mtoto wenu adabu, na mnaweza mkamkumbusha tu haya maneno yangu kwa kuyarudia rudia. Litakalo mtokea baadaye sihitaji kabisa lawama, mtajutia. Mzee huyo aliongea akiwa ametoa macho yote mawili, mkono akiwa amemnyoshea kijana Christian huku akitetemeka tetemeka kutokana na hasira na midomo yake pia ikicheza. Aligeuka na kuondoka haraka haraka akipanda kwenye pikipiki yake. Mama Chris akamgeukia kijana wake taratibu. Nini ambacho kinaendelea kati yako na Mikata Chris? Alimkazia uso. Nampenda Mikata mama. Kabla hajamaliza sentensi yake alizabwa kibao kizito cha fujo na mama yake huyo. Christian alibaki amejishika shavu tu baada ya kutandikwa kofi zito na mama yake. Unampenda Mikata? Unajibu bila haya usoni. Una kitu cha kumpa yule binti? Mnafanana kwa lipi? Na kwa usiku ulikuwa umeenda kufanya nini? Umetoka mbio mbio hapo kujifanya kwamba una hasira kali kuliko mimi, kumbe una miadi yako eh? Chumbani kwa mtoto wa kike, binti wa watu, tena nyumbani kwao tu kwa wazazi wake. Umejitumbukiza chumbani chumbwi. Nafikiri kwamba ni kitandani kabisa, maana inawezekana kwamba yule mzee kashindwa tu kusema yote. Chris, nimekulea katika tabia hizo za ajabu ajabu kweli? Mama yake aliwaka kwa hasira akiwa anamtizama kijana wake kwa macho makali sana. Mama, mbona sijafanya yote hayo? Sijafanya mimi mama. Sielewi ni kitu gani ambacho alikuwa anakizungumza yule mzee. Sielewi. Kapiga maliza sentensi yake akatandikwa tena kofi jingine kwenye shavu jingine. Awali lilikuwa ni shavu la kulia na tena akizabu kwa mkono wa kulia na mama yake, lakini sasa ni shavu la kushoto kazabu kwa mkono wa kushoto na mwanamume huyo. Mama Chris, basi imetosha. Kelele wewe. Ungejua umuhimu na uchungu wa watoto usingekimbia familia yako. Na usitake matabia yako hayo machafu sasa yameanza kumfuatilia na mwanangu mimi. Mwanzo hakuwa kabisa hivi. Mwanamume huyo alimgeukia mumewe akijaribu kuingilia mazungumzo hayo. Sawa, samahani mke wangu. Mzee Madali akanywa tena kwa mara ya pili, akarudi na kukaa kwenye kochi huku akijikuna tu kichwa, wakati Christian akiwa amesimama mbele ya mama yake huyo mwenye hasira kweli kweli ambaye alimkazia macho. Potea mbele ya macho yangu, alimwambia kijana wake huyo ambaye alifuta machozi yaliyokuwa akimlengalenga na kuondoka haraka haraka kwenda nje. Haikuwa kawaida kwa mama huyo kumpiga mtoto wake na hakuwahi kabisa kufanya hivyo ukubwani, isipokuwa utotoni tu, lakini kwake hili lilikuwa ni jambo zito sana kwake mpaka akajikuta akiwa anamzaba makofi kijana wake huyo katika umri wake huo, akiwa mtu mwenye akili zake timamu na nguvu kamili za ujana. Mama Chris mwenyewe alijisikia huzuni baada tu ya kijana wake huyo kuondoka alipokuwa amemtimua. Akasimama mlangoni na kuanza kupepesa macho yake, machozi yakimlengalenga. Mumewe Mzee Madali alipomwona mkewe anajifuta machozi akainuka taratibu na kwa uoga na kutoka kwenye kochi na kumfuata, akamshika begani. Usilie Mama Chris, usilie mke wangu, alimbembeleza. Wewe uelewi Baba Chris, mtoto wangu ana sifa mbaya kabisa hapa kijijini kwa malezi niliyomlea. Kila mtu amekuwa akimsifia Chris. Chris kijana mzuri na mstaarabu, mwenye heshima na nidhamu. Sasa siku hizi kwa nini anabadilika? Kwani sio mtoto na kijana yule yule mzuri? Nitaficha wapi sura yangu mimi hapa kijijini sifa hizi mbaya za mwanangu zitakapokuwa zimeanza kusambaa na kila mtu atakapokuwa amemzungumzia? Mwanaume huyo aliongea kwa kuki ya kilio. Naelewa Mama Chris, naelewa sana. Tumpe muda mtoto ajirekebisha tu. Nitajaribu kuzungumza naye.
Alimwambia mkewe na kumvuta akamkumbatia kifuani na kumbembeleza bembeleza na kumpiga piga mgongoni taratibu. Chris alitembea tu kwa mguu akiwa amejawa na hasira na masikitiko makubwa, akasogea mpaka juu kwenye mlima, yani mwinuko mdogo hivi, mahali palipokuwa pametulia na kukaa tu kwenye nyasi akiwa anatizama chini bondeni, huku akifuta machozi yaliyokuwa yanamlengalenga machoni. Akitamani kulia lakini alijikaza kiume, ila machozi ni machozi tu bwana, yakikuamlia huwezi kabisa kuyazuia. Akajikuta anamchulizika tu kwa nyuma kuona njia ilikuwa inatokea kwa kina Mikata. Na mwanadada huyo alikuwa anatokea kwao, anapita njia hiyo hiyo akienda nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji kuonana na Shaba. Alipotazama pembeni akamwona mtu kwa juu na kwa mbali amekaa, lakini akiona mgongo tu. Kwa chini kwenye sehemu ambayo tulivu wasiopita watu, kulikuwa na mti mkubwa ambao ulikuwa umekatika wenyewe na kutengeneza gogo la kukalia. Chris akipenda kuja sehemu hiyo kufanya mazoezi kwa sababu ni mlimani kidogo, ili kupata mwangwi wa chini bondeni na kutengeneza sauti akiimba kwa makelele. Na Mikata akipafahamu sehemu hiyo, mara nyingi akiimbiwa nyimbo na kijana huyo. Yule mbona kama Chris? Alijiuliza mwenyewe na kuacha barabara ambayo alikuwa anaelekea na kumsogelea kijana huyo kwa kunyata na kumfumba macho yake taratibu. Chris akashtuka sana. Nani? Akauliza. Otea. Mikata? Alimuita mwanadada huyo ambaye alitoa mikono yake machoni mwa Chris na kukuta ikiwa imelowana. Chris, ulikuwa unalia? Hamna, ni jasho tu. Alizungumza akijifutafuta machozi machoni kwa t-shirt yake mwanadada huyo asijue kabisa. Akamshitukia, akageuza uso wake upande mwingine. Sio jasho Chris. Inaonekana kabisa kwamba upo sawa. Nipo sawa Mikata, nipo sawa tu. Hapana, hebu niambie Chris, nini tatizo? Mikata ambaye alishahisi kilichomkuta Chris lakini akajifanya kana kwamba hajui chochote kile, alikaa pembeni yake na kuanza kumpapasa begani. Hamna tatizo Mikata. Hutaki kunieleza mimi? Utamuuliza nani sasa, au hunipendi? Halafu mbona shavuni alama kama alama za umepigwa? Hapana, nimeumia tu. Mikata, tafadhali sana, hebu usikae karibu na mimi. Utaniletea matatizo. Chris alimsikiza mwanadada huyo. Unachukia ukiwa na mimi? Hapana, sio hivyo. Utanisababishia matatizo kutoka kwa baba yako. Babangu mimi nimeshamzoea, labda tu niambie wewe, yani nitakusababishia matatizo kwenu. Hapana, mimi siogopi matatizo yoyote yale kwetu. Baba yako tu ndiye alikuja kwenu. Mikata kamuuliza kijana huyo ambaye alishusha pumzi kwanza kabla ya kujibu swali. Ndio. Akasemaje? Nikae mbali na wewe Mikata. Oh, kumbe amekosea sana baba. Sijapenda. Kwa nini sasa ingilia mapenzi yetu? Kwa nini kilitokea jana usiku kwenu Mikata? Mbona babako amedai kwamba nilikuwa nimekuja kwenu tukalala mimi na wewe usiku? Chris akamuuliza mwanadada huyo ambaye alishusha pumzi na kutafakari jambo kwa sekunde kadhaa, kisha akamshika Chris pajani na kumpapasa kidogo. Chris, jana ilikuwa hivi. Kulikuwa na kijana sijui katokea wapi huko, alikuwa anachungulia chungulia tu usiku akiwa na nia ya kuiba dirishani kwangu. Mimi wakati huo nilikuwa sina habari yoyote ile. Sasa baba akarudi na mama usiku na pikipiki yao. Ndio kijana huyo mwizi akatoka mbio mbio. Sasa baba kwa akili yake yote akahisi kwamba ni wewe ndio ulikuwa umekuja usiku, kwa sababu wao walikuwa wameondoka. Akajua kwamba sijui nimekuita tufanye ujinga. Ndo akanijia juu, wakanigombeza na kunisema sana mpaka nikajisikia vibaya. Kilichonifanya nijisikie vibaya sio kunigombeza mimi, ila walipokuwa na kusema wewe vibaya, na baba akawa ameapa kuja kwenu asubuhi asubuhi kukata mapanga. Nikajaribu kumuelesha kwamba sio wewe, lakini hakunielewa kabisa. Kingine hata mimi mwenyewe Chris sikuwa na uhakika wa ninachokisema, kwa sababu sikujua kama ni kweli ulikuwa umekuja ukataka kuonana na mimi au la. Yaani bora kama ungelikuwa umekuja kweli basi angalau hata ningeweza kukukaribisha tu ndani na kukuficha chumbani kwangu, lakini sikukuona. Sikuona mimi mwenyewe, nilisikia tu purukushani tu huko nje ndipo nikawa nimeamka. Au ulikuja kweli Chris usiku? Mbona haukuniambia kama nakuja? Hapana, sikuja kwenu usiku Mikata. Sikuja kabisa. Kweli? Kweli. Na ningekuwa nimekuja ningekwambia. Na siwezi kabisa kuja kwenu usiku usiku hivyo, sio nidhamu na adabu kabisa. Pale ni kwa wazazi wako. Ndio maana nakupenda sana Chris. Unajielewa sana wewe. Mikata alimtazama Christian usoni kwa akiona tabasamu. Shavuni umefanyaje Mikata? Chris alimuuliza mwanadada huyo akiona kama vile amevimba vimba kidogo hivi. Hamna kitu mbona? Kumevimba mbona? Babako amekupiga? Ya, alinizaba tu kibao.
Pole, ni kwa ajili yangu. Pole sana Mikata, nakuletea matatizo jamani. Usijali Chris. Mada huyo alimshika kidevu akatazamana uso kwa uso, macho kwa macho. Mikata taratibu akasogeza midomo yake kwenye midomo ya Chris. Mikata hapa. Shh. Mikata kamnyamazisha kijana huyo wakiwa hapo kwenye gogo hilo, na taratibu midomo ya Mikata ikafika kwenye midomo ya Chris, wakaanza kupeana mate. Siwezi kuvumilia hili. Lazima tu nifanye jambo hapa. Saliha aliongea kwa hasira huku akiwa yuko nyuma yao alipokuwa amepita njia hiyo akimtafuta Chris na kuwaona wakiwa wamekaa kwenye gogo wakiwa wanapeana mate. Mwana Mikata na Chris wakaendelea kudendeka pale taratibu wakiwa wamekaa kwenye gogo hilo, aliyekuwa ameanzisha zoezi hilo akiwa ni Mikata mwenyewe. Imetosha Mikata, tukikutwa hapa haitakuwa vizuri. Unaogopa nini Chris? Mbona hakuna mtu hapa au nipendi? Nakupenda Mikata, lakini mazingira sio rafiki hapa Mikata. Oh, samahani Chris, ni vile tu siwezi kabisa kujizuia juu yako. Usijali Mikata, hata mimi pia. Waliambiana na kucheka kwa aibu huku Saliha akiwa anawasagia meno nyuma alipokuwa amesimama. Mwana huyo akimpenda sana Christian akarudi nyuma nyuma bila hata kuwashtua, akaondoka kwa hasira kurudi nyumbani kwao akiwa amekasirika. Lazima nikamwambie Kashaba, Mikata niache Chris wangu, sitakubali kabisa. Aliondoka mbio mbio njiani, alimanusula agongana na rafiki yake mkubwa Rabia. Salia, kulikoni tena, mbona mpaka tunataka kugongana kama maroli barabarani? Nipishe Rabia, nina hasira zangu hapa mimi. Hasira gani tena Salia? Si uniambie tu. Mimi ndo shoga yako na msiri wako mkubwa sana hapa kijijini, au una shoga mwingine zaidi yangu? Nimemkuta Chris na Mikata wanabusiana. Uwi jamani, hebu nipe ubuyu shogangu, ikawaje? Rabia alimwambia rafiki yake huyo ambaye alifunga breki na kumgeukia kwa hasira sana. Yaani mimi nakwambia jambo lililonikasirisha alafu wewe unanienjoy tu. Eti nipe ubuyu? Jamani, sijamaanisha kukuenjoy bwana. Si ubuyu kweli yani, nisimulie vizuri basi. Ndo kwa furaha hivyo na kicheko kama vile mazuri au? Saliha, imekuwa hayo tena ise jamani. Basi nisamee. Saliha alimsonya na kuendelea na safari yake. Rabia akamfuata nyuma nyuma kwa kitabasamu. Yaani ungeingia moyoni mwangu Saliha, ungeona jinsi ambavyo ninavyofurahia kusikia habari kama hizo za Mikata. Nampenda kaka yako. Lazima hili nilifikishe tu mimi mwenyewe kiutamu utamu tu kaka yako. Nimtibue achane na yule mjinga mjinga Mikata aje kwangu. Rabia aliongea kimoyomoyo huku akiwa anamfuata nyuma nyuma rafiki yake ni shoga yake huyo. Upande mwingine tayari wanachuo wapo ndani ya gari aina ya Toyota Coaster waliokuwa wamekodi wakielekea kwenye ziara yao hiyo ya mapumziko, kusafisha macho na kuburudika, wakiwa wamebeba mabegi yao ya nguo na vitu vyao, mahema kadhaa mepesi kwa ajili ya kulala, vyombo vya kulia chakula, wakiwa 20 na kadhaa hivi, wa kike na wa kiume, wengi wakiwa wamekaa wawili wawili, kila mtu na mpenziwe. Akiwa mwanadada Frida ambaye alikuwa amekaa amemwegemea mchumba wake William, ikiwa tayari ni jioni imeingia. Willy, kumbe huku ni mbali sana eh? Hatufiki tu jamani. Ah, yap, ni mbali, tunaweza kufika usiku sana, maana hapa ndo kwanza tupo katikati ya safari. Alijibu kijana huyo ambaye alikuwa na kipakti cha bisi za kisasa, ni popcorn za rangi rangi hivi. Wewe ulikuja mara ngapi huko? Mara moja tu. Vipi chocolate bebe? Nimeshiba my love. Oh, basi kula kidogo tu kwa ajili yangu Frida. Willy, nimeshiba. Nimeshakula yangu tayari, nimeshamaliza, hivyo malizia tu. Kidogo tu, kula kwa ajili yangu tu kwa sababu unanipenda kidogo tu baby. Waliongea kwa kubibishana bwana. Kidogo kweli, sili tena zaidi hapa Willy, promise? Promise. Willy alimjibu msichana huyo, gari lao likiwa lipo katika mwendo mkali katikati ya barabara ya poli ambalo ilikuwa inatafuta kijiji cha Kanjalale. Barabara kuu ya lami wakiwa wameshaiacha sasa, wakiwa hapo kwenye barabara ya vumbi, huku muziki wa taratibu ukiwa unapigwa kwenye gari hilo. Nyuma kabisa wengi walikuwa wameshalala usingizi kwa sababu ya uchovu, na wengine wawili waliokuwa hapo kwenye viti viwili vya nyuma kabisa kwenye kona dirishani wakiwa wanaendelea kupapasana papasana chini kwa chini na kupeana mate ni denda kama ilivyo kawaida ya vijana bwana. Hawakusagi cha kufanya wakiwa wawili wawili, huku wengine wakiwa na chupa za pombe mikononi. Frida aliachama mdomo wake ili alishwe na kijana huyo. William akasogeza barafu ni ice cream hiyo ya chocolate taratibu kabisa kinywani kwa msichana huyo, lakini ghafla gari lao likafunga breki na barafu hiyo ikampata Frida usoni.
na kumchafua puani badala ya mdomoni. Waliolala wote wakaamka na kushtuka kutokana na breki hiyo ya ghafla. Dereva akasimamisha gari katikati ya barabara hiyo ya kuelekea hifadhini. Kuna nini jamaa dereva, huoni mbele au unataka tu kutuua tu? Hata ajira zetu zenyewe bado hatujapata bado. Jamaa mmoja ambaye alikuwa na chupa ya pombe mkononi alibwata kwa hasira. Mngeona kilichokuwa mbele yangu hata msingenilaumu. Dereva aliongea na wote wakachungulia mbele na kukuta walikuwa wamewekewa magogo barabarani, na sehemu yenyewe ilikuwa ni ya kona. Alimanusura gari lijipigize kwenye gogo hilo. Ah, pole sana mami, nimekupaka ice cream usoni. Bahati mbaya tu Willy. Nani ambaye atakuwa ameweka gogo tena barabarani? William ambaye ndiye mwenyeji wa safari hiyo aliuliza walipokuwa wamekuta mti mkubwa umeangushwa barabarani wenye matawi tu bila hata majani na kuziba njia hiyo nyembamba. Vipi, hakuna njia nyingine ya kuweza kuelekea huko tunapoenda bosi wangu? Dereva alimuuliza William. Njia ninayojua mimi ni hii moja tu. Mimi mwenyewe sio mwenyeji sana huku, nilikuja mara moja tu, ila ramani ninayo. Au kuna ile njia nyingine tumeiacha nyuma pale kama inaelekea bondeni hivi, nahisi kabisa inafuatana na hii. Naona ni bora tuende tukatokee tu mbele kwa mbele huko, au sio? Dereva alishauri huku William akiwa anatizama karatasi yake ya ramani. Yep. Kuna ile njia ambayo tuliiacha hapa kwenye ramani na yenyewe kumbe ni njia ise. Inatokea kwa mbele kule ingawa ni ya bondeni. Iwe ya bondeni au ya milimani, mradi tufike bwana tunapokwenda. Gari haichagui mlima, sio baskeli. Dereva alijibu na kurudisha gari hilo nyuma nyuma, akaligeuza na kurudisha walipokuwa wametoka, wakiacha njia hiyo yenyewe yenye kuelekea hifadhini na kwenda mwendo wa mita chache. Gari likapita njia upande mwingine, na gari hilo lilipoondoka tu ndipo mti ulioangushwa barabarani ukaanza kuvutwa taratibu ukitolewa barabarani na watu waliokuwa vichakani, ambao kumbe ndio walikuwa wameuangusha barabarani kwa makusudi ili kuziba njia gari lolote lisipite muda huo. Wakajitokeza wakiwa 8 na Shaba akiwa ni miongoni mwao. Mmoja akatoa simu na kupiga ikapokelewa. Vipi, kuna chochote huko? Sauti kauliza upande wa pili wa simu. Ndio mkuu, kuna gari moja Costa limebeba vijana vijana hivi ndio ambalo limepita hapa na limeshindwa kuvuka, limezunguka kuja njia hiyo hiyo mliopo ninyi huko. Vizuri sana. Tunalisubiri huku chini bondeni. Vipi, lina watu aina gani? Nataka kwamba lina vijana vijana hivi na watoto wa kike hivi walembo walembo kweli kweli yani. Wow, hizo ni habari njema sana kuzisikia. Vipi, ili mti tulitoe sasa au tuliache tu barabarani? Liacheni tu hapo hapo, usiku tutalitoa, huenda tukapata tu magari mawili leo ya kuweza kufungia hesabu. Si mnajua kabisa kwamba gari zenyewe ni moja moja tu, kama hili hapa la leo ni bahati tu ujue. Ndio bosi. Fanyeni mje haraka huko. Tunakuja bosi. Alijibu na kukata simu. Wakahamasishana na kwenda mbio mbio kuifuata barabara hiyo ya vumbi yenye mashimo mashimo mengi, wakiwa na mapanga yao mikononi kwa ajili ya kuweza kuungana na wenzao walioko bondeni ili kuteka gari hilo na kufanya uhalifu waliokuwa wameupanga. Wakiwa wamejifunga vitambaa usoni kuficha sura zao, ndani ya dakika hizo hizo chache, kijana Christian alifunga breki na basikeli yake aliyokuwa akiteremka nayo kwenye kona ya barabara hiyo baada ya kukutana na mti huo barabarani. Akiwa anawahi hifadhini kwenye ofisi, akatoa taarifa kwamba kuna uvamizi ambao wanataka kufanya zoezi la utekaji la watalii wa ndani wanaokuja kutazama mazingira ya kuvutia na ndege wazuri hifadhini hapo. Alipotazama chini akaona alama za matairi ya gari likionekanika lilikuwa limeshindwa kupita, limegeuka na kwenda njia nyingine. Haraka haraka aligeuza basikeli yake na kuanza kuifuata njia hiyo ya upande wa pili ilipoelekea gari hilo, akinyonga basikeli kwa kasi ya ajabu, na ndipo alipopunguza mwendo baada ya kuona kundi la vijana 10 mbele yake wana mapanga yao mikononi wakielekea huko huko anapoelekea yeye. Ikabidi asimamishe basikeli yake kabla jamaa hao hawajageuka na kumuona, lakini alikuwa amechelewa. Mmoja wapo aligeuka na kumuona, akawashtua wenzake wote waligeuka na kuanza kumkimbiza na mapanga yao, mmoja akirusha panga juu juu lililomfuata Christian. Akabaki ametoa macho na basikeli yake, akashindwa hata kufanya maamuzi. Tunafunga break msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 kwa staili hiyo. Baba tubampa, tukutane katika sehemu ya 5. Simulizi bado sana, au sio bana? Wakutekwa wako njiani kutekwa. Chris naye ndo hivyo tena, kashaya kanyaga, kaingia kwenye mdomo wa mamba mwenyewe. Anajitoa vipi hapo? Tukutane basi katika sehemu ya 5 kujua nini kilijiri. Simulizi ni The Superstar, yani mtu maarufu. Safari yake ilikuwaje Ndio kama hivyo, tutajua mengi hapo baadaye katika sehemu ijayo.